Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ndiyo mzee baba mwenyewe, niambie.
Safi.
Uko poa?
Niko vizuri kama wewe ndugu yangu.
Na hapa tupo kwa ajili ya kuweza kumjuza mtazamaji wa Uhondo TV yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo Michezoni hapa hapa Uhondo TV kwa ubora wa kila siku. Kama kawaida, tunakutana tena kuweza kutazama ni yapi ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo, na leo kubwa zaidi tutatazama kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imerejea leo na mchezo ambao umeweza kufuatiliwa na watu wengi ama ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na umeweza kuzalisha kile ambacho kimeacha maneno kwa watu wengi. Ni mchezo wa Simba dhidi ya EF. Tutakuja kutazama kwa undani zaidi, lakini pia tunazo taarifa kuhusiana na timu shiriki ambayo inawakilisha mkoa wa Dodoma katika upande wa netball kuelekea katika michuano ya Taifa Cup hapo tarehe 3 Januari mwaka huu wa mwakani kwa maana 2021.
Ndugu yangu ushatupeleka mwakani?
Mwakani 2021.
Una haraka kweli kweli, lakini tuombe Mungu, inshallah tunaweza tukafika huko na yale ambayo tumeyapangilia kuyafanya basi na iwe heri kuelekea hiyo 2021 ambao ndugu yangu wewe naona umeshafika.
Naam, na taarifa nyingine zaidi tutakuwa nazo hapa hapa Uhondo Michezoni na ndani ya Uhondo TV. Utakuwa nami Top Score right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassan mzee wa Dimbani ambaye tuko sambamba kabisa kuweza kupitisha kwenye haya yote ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Tuanze na taarifa kutoka katika upande wa netball na tunaanzia hapa ndani ya jiji la Dodoma ambako timu wakilishi wa mkoa wa Dodoma katika upande wa netball wameweza kuzungumza nasi kuelekea katika michuano ya Taifa Cup ambayo itafanyika kule mkoani Manyara. Kocha wa kikosi hicho ama timu hiyo kwa upande wa netball, Maimuna Kitete, hapa ameeleza zaidi kuelekea katika michuano hiyo.
Kwa jina naitwa Maimuna Rajab Kitete, ni kocha wa timu ya mkoa wa Dodoma.
Yeah. Sawa kocha, maandalizi kwa ujumla yapoje? Maana tuna taarifa kuhusiana na mashindano ya Taifa Cup ambayo yanaenda kufanyika kule Manyara.
Maandalizi kwa upande wa mazoezi tupo, wachezaji wameripoti mazoezini wote kama kawaida na tunaendelea na mazoezi.
Katika mashindano yote tunategemea maandalizi waga yanakuwa ni ya nguvu sana. Tangu mmeanza maandalizi mna muda gani?
Tuna wiki ya pili sasa toka tumeanza maandalizi.
Maendeleo sasa ndani ya hizo wiki mbili, je, wachezaji wamepokea kwa kiasi gani mafunzo yale ambayo umeendelea kuwapatia?
Maendeleo ni mazuri kwa upande wa timu, isipokuwa kuna wachezaji wawili ambao hawajaripoti, lakini nategemea leo na kesho wataripoti mazoezini.
Kwa ujumla sasa timu ya mkoa wa Dodoma inavyoenda huko Manyara, tutarajie uwakilishi wa namna gani?
Timu ya mkoa wa Dodoma kwa kweli tumejipanga vizuri na tunategemea kurudi na kikombe kama timu, na wachezaji wamejiandaa kisawasawa.
Kitu gani cha pekee ambacho kinaonyesha timu ya mkoa wa Dodoma inaweza kwenda kuchukua ubingwa nje ya timu zingine ambazo nazo ni washiriki?
Najivunia kuwa na wachezaji wazuri katika timu yangu ya mkoa wa Dodoma.
Timu inaundwa na wachezaji kutoka katika maeneo gani?
Wachezaji waliochaguliwa hapa wameundwa kutoka ofisi ya TAMISEMI, UDOM, Jeshi, na Makutupora JKT, Utumishi, Vijana, Jiji Dodoma.
Umetaja maeneo mengi ambayo wachezaji wanatoka na nimeona ni maeneo ambayo yana mida tofauti tofauti. Je, kuwaunganisha hawa wachezaji wote kwa pamoja hakuna changamoto yoyote ambayo inajitokeza?
Changamoto ilikuwepo wakati hawajaripoti mazoezini, sasa hivi wameripoti wote mazoezini. Kwa kweli tayari tumeshatengeneza timu, tumeshaelewa wachezaji wanachezaje, na wako tayari kwa kupambana. Ni wachezaji ni wale wale kwenye mzunguko wa mkoa wa Dodoma.
Ya wachezaji ni wale wale kwenye mzunguko wa Dodoma, kwa maana ya umeshakaa nao kambini zaidi ya mara moja hii ambayo ni ya sasa.
Sana. Nimeshakaa nao zaidi ya mara moja na wafahamu vizuri. Takriban hata miaka 5 nyuma.
Kiujumla maandalizi yanaendelea na kama ambavyo tumeweza kuona mazoezi yanaendelea katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kikubwa ni namna ambavyo watakwenda kutuwakilisha kama mkoa wa Dodoma kwenye michuano hii.
Ya kikubwa ni namna ambavyo wanaenda kutuwakilisha, japo kuna baadhi ya changamoto ambazo wako nazo, lakini leo namna ambavyo mazoezi tumeyaona ni timu ambayo inaonekana imeanza kuwa na muunganiko mzuri, na kitu pekee ambacho kilikuwa kinawasumbua ni namna ya kuingia kambini, kwa sababu wachezaji wanatoka katika maeneo mbalimbali kama mwalimu ambavyo amezungumza. Kwa hiyo walibahatika kuwakusanya wote kwa pamoja, na ndani ya wiki mbili mazoezi yakaanza. Kwa maandalizi yamekuwa ni mazuri, na kwa namna leo ambavyo nimeona wakicheza kweli unaona ni timu ambayo tayari imekuwa na muunganiko mzuri. Kitu bora zaidi ni kwamba wanaenda kutuwakilisha kama mkoa. Sasa uwakilishi wao utakuwa bora zaidi kwa kwenda kukipata kile ambacho wao wamekikusudia, na wanaona wachezaji, hata makocha na hata baadhi ya watu ambao tumepata bahati ya kuwaona katika mazoezi, wanaona ni watu ambao wameonyesha kweli wana focus. Tumepata bahati ya kukaa na baadhi ya, naweza tukasema ni ma legend kwa netball, kwa sababu wamecheza miaka nyuma, ni wazee sasa hivi umri kidogo umeenda, lakini namna ambavyo walikuwa wachezaji wakiwa uwanjani wanacheza, huku nyuma walikuwa wanaendelea, huku nje walikuwa wanaendelea kupokea maelekezo mengine kwamba hivi zile movement zao, kwa sababu netball kadhalika hata basket ni mchezo ambao tena hususan netball, kwa sababu si mchezo ambao unaruhusu kukimbia, yani kwa maana wewe unakimbia na mpira tofauti na ilivyokuwa kwa basket. Wao ni movement ndio ambazo zinaonyesha ubora na utofauti wa wachezaji katika viwango ambavyo wako navyo. Kwa hiyo walikuwa wanapata hata maelekezo nje kwamba hebu wewe nenda pale, wewe rudi hapa, mkimbie huyo hivi, yani ulikuwa unaona kweli kuna kitu wamekidhamiria, na kwa namna ambavyo wameonekana wako sawa sawa, basi ni jukumu la vyombo vya habari sasa kama sisi Uhondo TV ambao tumebahatika kuwafikia, lakini kadhalika wadau nao wanatakiwa kuwaunga mkono, kwa sababu changamoto zipo na si vitu ambavyo vinajificha katika timu zetu hizi, hususan ambazo hazihusiani na mpira wa miguu, japo hata kwenye mpira wa miguu na hapo ambapo inaonekana kidogo kuna kuungwa mkono, lakini bado kuna timu zina changamoto. Kwa hiyo zile changamoto
Lakini huku imezidi, imekuwa kubwa zaidi, watu wanashindwa kujitokeza kabisa.
ya kabisa, kwa ni jukumu, kwa kuwa unaenda kuwakilisha mkoa, basi mkoa nao unatakiwa kuona unawazingatia kwa namna gani, wadau pia wanatakiwa kuwazingatia
Na kwenye mkoa hapo tunazungumzia kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ndiye msimamizi wa mkoa.
ya kabisa, kwa sababu wanaenda kuwakilisha mkoa, manake kikipatikana bora katika hayo mashindano, kwa sababu ni Taifa Cup, kama wakiwa mabingwa wa taifa, manake sifa inarudi kwenye mkoa. Kwa hiyo ni jukumu la ofisi kwanza ya mkuu wa mkoa, maeneo mengine yote ambayo yana nafasi ya kutia mkono wa chochote kwa timu, kwa maana support iwe ni yoyote ile, wa viongozi wa nafasi mbalimbali kimkoa, kwa maana hata kama ni wabunge ambao wametokana na mkoa wa Dodoma, basi nao kuna namna wanaweza wakaiunga mkono timu isiwe pale ije kwamba timu imefanya vizuri ndio watu waanze kujitokeza.
Kujitokeza.
Watu waanze kujitokeza tangu chini huku, ili hata wachezaji wajue kuna watu wanatuunga mkono kutokea huko chini na tuna deni juu yao ambalo tunatakiwa kwenda kulifanya katika mashindano ambayo yatafanyika Manyara. Na timu ya Dodoma imeonekana kuwa ni timu bora katika uwakilishi, yako mashindano kadhaa ambao walishabahatika kuchukua, na pia kuna kipindi walipata nafasi mpaka kwa hapa Dodoma, kitokea hapa timu ilipata nafasi kwa kitaifa kwenda kushiriki mashindano South Africa, lakini changamoto hizo ambazo zipo za kifedha
Wamechukua. Walishindwa kwenda, ikiwa timu ya taifa ya netball Tanzania.
na ambao mashindano yalikuwa yamefanyika hapa na ilipatikana hapa hapa Dodoma, walishindwa kwenda. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vimeendelea kuikwamisha hata timu kitaifa, lakini kama jambo linakwama kitaifa, maana yake hadi ngazi ya mkoa changamoto pia zinakuwepo ni nyingi.
Ngazi ya mkoa. Ndio shida.
Kama jambo linashindwa kutekelezeka kitaifa, maana yake hata kimkoa kunakuwa kuna ugumu pia.
Serikali imesema moja kati ya vipaumbele vyake katika upande wa michezo, imesema itaboresha na kuinua michezo yote hapa nchini, hususan kwa hizi timu za taifa. Lakini sasa ili tupate timu ya taifa lazima tuwapate wawakilishi ambao wanatoka kwenye hizi timu za mikoa. Sasa tunawapataje? Ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kupata ubora. Ubora ni kwa support. Serikali nayo inaweza kujipambanua vipi hapa kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vyake muhimu katika upande wa michezo, basi upande wa netball pia nao unaangaliwa na kuonekana kuna thamani.
Kweli kabisa, kwa sababu timu bora ya taifa inatoka katika hizi ngazi za kimikoa, kwa hususan kwenye netball. Kwa hiyo kwa maana kama unataka upate timu ya taifa bora, lazima huku chini huo umetengeneza wachezaji ambao wana ubora. Kwa hiyo serikali inatakiwa kutengeneza misingi Kitu kizuri kwamba hata katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni Dr. Abbas alisema kwamba serikali sasa hivi itachukua jukumu la kuzihangaikia timu zote za taifa za michezo yote. Kwa hiyo sasa kama serikali imeshajizatiti katika maeneo hayo, maana yake hawa katika ngazi ya mikoa, basi ofisi za wakuu wa mikoa zinatakiwa kunao kujizatiti kwa nafasi hiyo kwamba kuziunga mkono hizi timu ili itakapofika kwenye ngazi ya kitaifa, maana yake ionekane huenda hata serikali ikaja kuongeza nguvu kama inapotokea mkoa fulani, au kwa maana labda mkoa wa Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa ikawa inaunga mkono kila mchezo. Maana yake mkiwa mnafanya vizuri katika mchezo huu kitaifa, serikali inaweza ikaja kusema kama mchezo huu kitaifa imeonekana Dodoma ndio iko sawa. Mfano kwenye netball, labda ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote wakiunga mkono ikafanya vizuri miaka na miaka, maana yake serikali inaweza kusema inaonekana Dodoma sasa hivi kwenye netball ndio wako sawa sawa, kwa hiyo basi tuongeze nguvu katika eneo la huku ili tuweze kupata wachezaji ambao wana ubora ambao mwisho wa siku tutawa adjust kwa maana ya kuwaongezea kwenye timu ya taifa ili kwenda kuliwakilisha taifa kulingana na ubora, kwa sababu timu huwa inapatikana kulingana na maeneo ambapo ubora upo. Kwa mfano kama hata timu za taifa, nakumbuka mfano kwenye football Spain waliwahi kuwa na timu ya taifa ambayo ilikuwa inaundwa karibu na timu mbili, Real Madrid na FC Barcelona, kwa sababu ndio ambao walikuwa wanatoa watu ambao wana ubora. Kwa hata ikitokea huku kwetu sisi labda mikoa miwili au mitatu ndio ambayo inaonekana ina nguvu nzuri kwenye mchezo labda wa netball, hususan labda hapa Dodoma, maanake serikali itakuwa ina jukumu la kuongeza nguvu, lakini serikali haiwezi ikaongeza nguvu sehemu kama matokeo ya eneo hilo hayajaonekana. Kwa hiyo ni jukumu sasa la serikali kwanza hata za mikoa, kwa sababu serikali inajumuisha kwenye maeneo mengi, mpaka kuna serikali ya mtaa ina ngazi hizo. Kwa hiyo kwanza serikali ya mkoa yenyewe ina nafasi ya kujipigania yenyewe kama yenyewe, ili serikali kuu ije kuunga mkono kwa namna yoyote ile ambayo wao wanaona itafaa.
Naam, tutazungumza zaidi kuelekea katika michuano hiyo ambayo itaanza kutimua vumbi mnamo Januari 3 mwaka 2021, kwa maana ya wiki ijayo. Zaidi sasa hivi tujikite kwenye taarifa nyingine na tuangalie taarifa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imetimua vumbi siku ya hapa leo, na moja kati ya mchezo ambao tunautazama wakati huu ni mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni, na mchezo huo Ihefu umeweza kutota goli 4-0 dhidi ya Simba. Goli la kwanza Mohamed Hussein TSHABALALA akianza kwa kufungua pazia dakika 10, lakini Meddie Kagere akiingia wavuni mara mbili dakika 16 na dakika 40. Kipindi cha pili baadaye dakika 84 Chris Mugalu akaja kufunga goli. Kipindi cha kwanza Simba wameutawala mchezo, kipindi cha pili kama vile kasi imepungua.
Ya kasi imepungua, lakini kitu kizuri zaidi kwanza ni kurudi katika mazingira ya kupata ushindi wa magoli mengi. Unaweza ukarejea mara ya mwisho Simba kufunga mabao karibu 4 au kuzidi, ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mwadui ambao walifunga mabao 5-0. Baada hapo walienda kumfunga Polisi Tanzania mabao 2-0, wakaja wakashinda bao 1-0 dhidi ya KMC. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado walikuwa wanajitafuta kwanza kurejea katika ile hali ya ushindi. Ushindi dhidi ya Maji Maji nilizungumza hilo, kwa maana unaweza ukaongezea kitu mabao 5-0, na leo unaona wamepita katika mazingira ya ushindi wa mabao 4-0. Kwa hiyo kitu cha kwanza leo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo ya kikosi na pia hata kimfumo. Unaanza leo wamecheza na mabeki watatu, wakaja mabeki wakawa na wing backs kwa maana ya Zimbwe sambamba na Shomari, lakini pia katikati alikuwa yuko Rally Bwalya sambamba na Chama, mbele wakamaliza Luis sambamba, katikati alicheza Ndemla, Chama, Rally Bwalya, mbele akacheza Luis sambamba na Meddie Kagere. Kitu ambacho leo Simba walikuwa bora sana ni kasi, na ndio kitu ambacho kilikuwa kimepungua. Leo walikuwa wako direct sana, yani zilikuwa zinapigwa pasi chache ambazo zinafika mbele.
Yaani zinapigwa pasi chache zinafika mbele.
Unaweza kuangalia movie ya goli la kwanza ambalo anafunga Zimbwe, unaona pasi inatoka kwa Ndemla katikati ya uwanja akipiga ndefu kwa Kapombe, TSHABALALA anakuja anamaliza anafunga. Lakini pia unaweza ukarejea pia goli ambalo amefunga, nafikiri alikuwa ni Kagere, zilipigwa pasi karibu 4 kutoka kwa Onyango, kapiga pasi pembeni kamfikia Chama na Kagere anakuja anaekewa pasi ndani ya box anafunga. Pia ukirejea hata goli la Mugalu na goli nyingine pia la Kagere, unaona Simba walikuwa so direct, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa ukiwa unacheza kwa kuonyesha ubora katika eneo la mwisho, kwa maana ukiwa una msukumo wa kasi zaidi, manake unalazimisha idara ya uzuiaji ya timu pinzani wafanye makosa, na yale makosa yatakutengenezea wewe mianya ambayo itakupa machaguo mengi ya kupiga pass, kwa sababu Simba leo unaona namna ambavyo walikuwa wanakimbia, wachezaji wote walikuwa na sprinti, tena hususan katika kipindi cha kwanza ambacho ndicho kiliamua mchezo kwa kiasi kikubwa, wakitoka na mabao matatu, ambapo kipindi cha pili Mugalu anakuja anaongeza bao la 4 na alikuwa na nafasi pia ya kuiongezea Simba bao la 5 katika mchezo.
Lakini ikawa tofauti, akakosa nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi kabisa kwa uwezo wake, ilikuwa nafasi ya kufunga bao na alikuwa hana nafasi ya kuwasamehe Ihefu kwa kutokuandika bao la 5 kwa Simba.
Uwepo wa Meddie Kagere ni kama vile Meddie Kagere sasa ameanza kurejea kwenye makali yake.
Meddie Kagere kwanza hajawahi kupotea kwenye makali. Kagere ukiona afungi manake achezi.
Hapati nafasi.
Yani si mchezaji ambaye unasema labda ametumika afu labda afungi, yani kwa maana afungi kwa sababu anacheza, afungi kwa sababu achezi. Ni mtu ambaye akipata nafasi, na nafikiri tulizungumza hata tukiwa njiani tunatembea na kukwambia kwamba Meddie Kagere ukimpa mechi mbili zaidi ya Boko au tatu, basi pale kwenye zile goli 8 za Boko unaweza ukaongeza hata tatu zingine, kwa maana goli 11. Sasa hivi ana mabao 7. Kwa amepitwa bao moja tu na John Raphael Boko. Kwa hiyo michezo inayofuatia, na Kagere sio mtu ambaye anahitaji karibu dakika 90 sijui ngapi ili aweze kuconvert. Unaweza kurejea mabao yake ya leo yote amefunga kipindi cha kwanza. Nataka kurejea michezo kadhaa huko nyuma, alikuwa anaweza akatokea sabu na akaja akafunga. Kuna mmoja mchezo aliingia akafunga mabao mawili akitokea sabu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye anafunga kulingana na nafasi ambazo anapata. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye siwezi kusema kwamba amerejea kwenye makali, bali ni mtu ambaye akipata nafasi ya kucheza ana score. Hata ukirejea mchezo wao dhidi ya KMC, ni yeye ambaye alifunga bao moja hilo ambalo lilikuwa ni la ushindi kwa upande wa Simba.
Mgalu anapata nafasi kipindi cha pili, naye pia anakuja kuonesha impact. Kitu ambacho najiuliza, kwa nini kocha Steven hafikiri kuwatumia Mgalu pamoja na Meddie Kagere kwa pamoja kama ambavyo tumeshuhudia wakati ligi inaanza, mechi za awali walikuwa wakitumika wote kwa pamoja. Sasa hivi kwa nini asiwatumie wote? Kwa sababu wanaonesha wana impact, wanazalisha kitu ndani ya timu.
Ya, nirejee tu mchezo ambao waliwahi kutumika pamoja dhidi ya JKT Tanzania, nafikiri ulikuwa goli 4-0, ulikuwa huko hapa hapa Dodoma.
Goli 4-0.
Kwa hiyo walitumika na ndani ya dakika 5 tu wote wawili walikuwa tayari wameshaingia kwenye kimya. Kwa hiyo ni namna tu mwalimu ambavyo anaona, kwa maana ya na mara kadhaa amekuwa akicheza nyumbani zaidi, amekuwa ni mpenzi wa kutumia mshambuliaji mmoja, lakini kuna muda akiwa ugenini anajaribu kutwist kama anakuwa bado ni mtu ambaye anaendelea kutafuta matokeo ya anakuwa ana twist mfumo huu kwa maana ya kuhitaji kuwa bora zaidi. Lakini kitu kigumu zaidi kwa Simba kwa maana ya washambuliaji, imeonekana kwamba si timu ambayo inategemea zaidi hata mabao kutoka kwa washambuliaji. Wapo viungo ambao kuna muda wanafunga mawinga, lakini yeye ameendelea kuwa na imani na mshambuliaji mmoja. Unaweza ukarejea hata mchezo wao baada ya KMC ambao ulikuwa unazidi ya Mbeya City, alimtumia tu John Raphael Boko peke yake na ndiye ambaye alifunga bao la ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameonekana bado kuwa na imani na mshambuliaji mmoja, lakini huwa ana option kwa maana labda plani ya pili, kwa maana baada ya kumtumia mshambuliaji mmoja kama matokeo yako sawa sawa, huwa anakuwa na nafasi ya kuongeza mshambuliaji mwingine, lakini bado ameendelea kustick kwa maana ya kusimamia ile falsafa yake ya kuwa na mshambuliaji mmoja.
Nimesikia baadhi ya maneno watu wakizungumza kwamba Mohamed Hussein ametuma salamu kwa kocha Ndairagije.
Inawezekana ni mtazamo unajua, lakini unajua mchezaji unapoachwa alafu una kiwango kwenye timu, manake labda mwalimu anakupa, yani kuna taarifa unapewa. Kwa hiyo labda Tshabalala sasa kama alikuwa anaamini kuna kiwango amekifikia kwa 100%, maana yake inabidi aongeze 100 zingine ili sasa inapofika hatua, yani ifike muda kwamba kama mwalimu atamwacha, unaona da kweli hapa kama anatenda dhambi. Unajua kuna kile kitu unafanya unasema, yani sasa kama mshambuliaji labda kwenye ligi tungekuwa tuna mshambuliaji mzawa labda msimu uliopita akafunga goli karibu 15, afu msimu huu mpaka labda sasa hivi angekuwa na goli labda 15 tena au 10, afu unamwacha.
Sina sababu, yani nakosa sababu.
Yani hata wewe mwenyewe mwalimu unaona, yani huyu mtu nimemwacha, afu unakuta labda sio tu hizo goli amefunga labda kwenye timu za kawaida, amezihukumu hizo Simba, Yanga, Azam, yani zile timu ngumu ngumu, afu yeye anacheza tu timu ya kawaida, kumwacha kidogo mwalimu naye ungekuwa unajishtukia. Kwa hiyo salamu huenda ametuma kwa tafsiri za watu, lakini mimi binafsi naona sasa labda anaendelea kumpa machaguo mwalimu kwa maana ya umeniacha, lakini sasa kama awamu nyingine utakuja kuchagua, basi angalia hichi ambacho mimi nakifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Platinum na Tshabalala, kwa maana Zimbwe aongeze, yani atoke katika eneo lile alilocheza. Kama alikuwa mchezo wa leo amecheza kwa kiwango, yeye anaona labda ilikuwa ni 10 ya 10, basi ajione kama alicheza kwenye 5 ya 10, maana yake anadaiwa 5 zingine. Kwa mchezo dhidi ya Platinum aongeze tena, ili hata kama itatokea mwalimu atataka kufanya mabadiliko, basi aone kweli nikimchukua tena Zimbwe ambaye nimekuwa nikimtumia mara kadhaa katika baadhi ya michezo, ataweza kuja kunisaidia kama ambavyo amenisaidia huko nyuma.
Simba wanaongeza chachu gani kwa wapinzani wao Yanga, ambao Yanga ndo wanaongoza ligi na Simba anafuatia, ili hali Simba bado akiwa na faida ya michezo, licha ya kwamba ana faida akishinda michezo yote atakuwa takriban alama 2 ambazo anadaiwa na Yanga. Yanga atakuwa amemzidi. Sasa hii inaongeza chachu gani kwa Yanga ama pressure gani ambayo inaongezeka hapa, na zaidi Simba akionekana anamuinda kwa kasi kubwa?
Kuna kauli wanasema kila mtu ashinde mechi zake. Kwa maana unaposhinda mechi zako ndio unajitengenezea mazingira ya wewe kuwa katika nafasi nzuri. Simba wakishinda michezo yao yote iliyobakia mpaka ligi inaisha, watakuwa na nafasi ya kuwa mabingwa kwa sababu watawazidi Yanga pointi 1, maana yake watawafunga hata Yanga leo inayofuata. Lakini pia Yanga wakishinda michezo yao yote iliyosalia watamaliza ligi wakiwa na zaidi ya pointi 5 nje ya Simba, ambaye kama Simba atashinda michezo yake yote. Kwa hiyo kwanza kila mtu ashinde mchezo ambao yeye yuko nao. Yaani pressure ya msingi jitengenezee katika mchezo wako. Usiangalie mpinzani wako anakutengenezea pressure namna gani. Ukiangalia mpinzani wako anachokitengeneza, maana yake utazidi kujipa stress, tunasema utazidi kujipa mawazo, kwa maana ya wewe ukafanye nini. Wewe jitengeneze. Unajua jambo ukiwa unalifanya, nafikiri tulizungumza hata kwenye programu yetu mpya ya madini mgodini, kwa maana ya jambo lolote unalotaka kulifanya jitengenezee wewe mwenyewe positive pressure, jitengenezee ule msukumo chanya wewe mwenyewe, na utalifanya kwa kiwango kile ambacho unatarajia. Usitegemee msukumo kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa Yanga, ushindi wa Simba leo 4-0 usiwe na madhara yote kwao, wao wakacheze. Kwa maana ushindi wa leo utakuwa una athari kwenye matokeo ya Yanga kama kesho Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ataenda kufungwa au atapata sare. Lakini akishinda, ushindi wa leo wa Simba mbele Yanga utakuwa una maana yote. Kwa hiyo kitu cha msingi kwa Yanga ni wao kushinda michezo yao ambayo inafuata. Lakini kwa Simba pia wameshinda, wamepunguza baadhi ya alama ambazo Yanga kesho ataenda kuzitafuta. Kitu cha msingi sio kuomba au kutarajia Yanga afanye vibaya. Ikitokea inakuwa ni faida kwa yote. Akifanya vibaya Simba itakuwa ni faida kwa Yanga, na akifanya vibaya Yanga ni faida kwa Simba. Lakini faida ya pekee ni wao kushinda michezo yao yote ambayo iko mbele ili kuweza kukusanya alama nyingi. Simba akishinda yote kama nilivyosema awali atamzidi Yanga alama 1, na Yanga akishinda michezo yake yote ambayo imesalia atamzidi Simba alama 5. Kwa hiyo unaona kwamba ubingwa upo kwa mtu yote ambaye atafanikiwa kushinda kila mchezo ambao atakuwa anaingia uwanjani.
Ihefu mchezo uliopita wamebamizwa na Yanga goli 3-0. Leo pia amefungwa na Simba. Huenda mambo bado magumu kwa Ihefu.
Ya, ndani ya michezo miwili wamekusanya jumla mabao 7 ya kufungwa, lakini michezo miwili nyuma ya michezo hiyo waliweza kuibuka na ushindi. Walishinda mabao 2-1 na wakashinda bao 1-0. Changamoto kubwa, wamekutana na timu ambazo zipo kwenye gia tofauti. Unajua wamekutana na yani sasa wamekutana na yani ile kauli wanasema watu wana jambo lao, maana Yanga ana jambo lake, Simba naye ana jambo lake.
Watu wanataka ubingwa.
Kwa hiyo walikutana na unaweza ukasema ubatizo wa moto, yani kama ulipewa ubatizo lakini ulikuwa ni ubatizo wa moto. Kwa hiyo EF kitu cha msingi zaidi ambacho mimi nakiona, si kujutia kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, si kujutia kupoteza mchezo dhidi ya Simba. Yanga amekuwa bora sana kwa raundi ambayo imepita, akashinda michezo 14. Kwa hiyo EF kumbe sio wa kwanza kufungwa na Yanga, lakini pia Simba amekuwa bora sana licha kuwa amepoteza michezo miwili, lakini ni mtu ambaye ameimarika na ameweza kukusanya alama 6 kwa EF. Unaweza kurejea mchezo wa kwanza alimfunga mabao 2-1, leo kamfunga mabao 4-0. Kwa hiyo imekuwa si story kubwa wao kupoteza mbele ya Simba. Kitu cha msingi zaidi, kocha Zuberi Katwila anatakiwa kuangalia sasa kitu gani ambacho amekipata kutoka katika madarasa haya mawili. Darasa la Simba lilikuwa darasa bora sana la kupoteza mabao 4-0, lakini pia darasa dhidi ya Yanga nalo lilikuwa bora sana ambalo walipoteza kwa mabao 3-0. Kwa hiyo achukue yale bora ambayo ameyaona na ule udhaifu ambao ulijitokeza. Naamini kama atatumia makosa ambayo yalifanywa dhidi ya mchezo wa Yanga na dhidi ya mchezo leo wa Simba, maana yake atakuwa ana nafasi ya kuongeza kitu, kwa sababu amekutana na timu ambazo ni bora sana katika maeneo ya ushambuliaji, ukizingatia Yanga wako bora kwa sasa kwenye ligi, si kitu cha kuficha, lakini pia hata Simba ndio ambao tena wana faida kubwa ya mabao ya kufunga na hata wananufaika pia na mabao ya kufungwa. Simba ndio wanaongoza kwa kufunga mabao mengi, lakini pia wamefungwa mabao machache. Kwa hiyo ni kitu cha msingi achukue hizo darasa, na hata wachezaji nao pia wanatakiwa kujifunza katika michezo hiyo miwili, lakini wasichukulie kama kupoteza dhidi ya Simba na Yanga mfululizo iwe ni kama adhabu juu yao, kwa maana labda wameonewa au hawakustahili. Walistahili kulingana na kiwango ambacho walikuwa nacho katika michezo hiyo, lakini hawastahili kuendelea kupoteza zaidi kwa michezo ambayo inafuata.
Bwana, tuhitimishe hivyo kuhusiana na taarifa hiyo ya ligi kuu kandanda Tanzania bara, ambapo tumeweza kutazama mchezo huo wa Simba dhidi ya Ihefu na nyongeza hapo
Na la kuongezea ni kwamba mchezo wa leo kuna tafsiri unatoa kuelekea mchezo wa Simba unaofuata, maana watacheza dhidi ya Platinum.
na hapo zaidi na huenda na mfumo ambao kautumia kocha unaashiria kwenda kutafuta ushindi wa mabao mengi zaidi.
Hawatakuwa na mchezo kama mwalimu atakuja na mbinu ambayo ameitumia leo, maana yake alikuwa anajaribu kitu, kwa maana kucheza soka la moja kwa moja. Na hata Manula baada ya mchezo alivyohojiwa amesema kwamba wataenda kucheza kama mabingwa wa nchi, kwa maana wanaenda ni watu ambao hawana cha kupoteza. Simba wanaingia nafasi pekee yao kusogea mbele zaidi ni kufunga mabao, ndio kitu ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo leo Simba wamecheza, kama mwalimu atajaribu kutumia mfumo huu, na uzuri Platinum ni timu ambayo inaruhusu ucheze, Yaani kwa maana mchezo uliopita Simba waliruhusiwa kucheza.
Katazo mchezo.
Kwa hiyo kama watakuwa na kasi ambayo leo walikuwa nayo, watakuwa wanacheza soka la moja kwa moja kama namna ambavyo leo wamecheza. Kuna namna Platinum watakuwa kwenye mazingira magumu ya kimchezo, lakini sasa itategemea na matumizi ya nafasi. Nafasi ambazo Simba watazipata, kwa sababu hata mchezo ukirejea uliopita si kwamba Simba hawakucheza vizuri au hawakupata nafasi, ni wao matumizi yao ya nafasi hayakuwa sawa sawa. Kwa hiyo sasa kwa mchezo unaofuata kama utatumika mfumo wa leo, kukawa na kuna umakini zaidi, naiona Simba ambayo ina nafasi ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya Platinum.
Wakati mwingine mfumo unaweza ukalipa, inategemea unakutana na nani.
Yeah, kabisa.
Na nimeona Simba kwa siku za karibuni baadhi ya wachezaji wale wachezaji ambao ni nyota katika kikosi wakikutana michezo migumu sana wanashindwa kuperform kama ambavyo inatakiwa.
Ya, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatokea na huwa kwenye mpira inatokea. Kwa hiyo sasa inapotokea mazingira ya namna hiyo, maana yake kuna wachezaji wengine wanatakiwa kurise. Na ndio maana ya timu mnakuwa mpo 11, unaweza ukarejea hata mchezo kama zidi Simba dhidi ya Yanga, unaweza kuona wachezaji safu ya ushambuliaji haikuwa sawa sawa, lakini mtu mwingine alikuja akarise ambaye alikuwa ni Onyango, mtu ambaye alikuwa hata huwezi kumtarajia. Yaani kuelekea mchezo ule ulikuwa ukimwambia mtu Onyango leo anaweza kafunga, mtu anaweza akashangaa wewe unaongea kitu gani, lakini ni mtu ambaye mazingira ya mchezo alikuwa ni magumu, akaja yeye ndo akarise. Unaweza ukarejea hata kwa Yanga wao wenyewe, kuna baadhi ya michezo wamepitia mazingira magumu, walikuwa wanakuja kurise watu kama kina Lamine Moro.
Ni Moro.
Kwa hiyo mazingira ya mchezo huwa inatokea hivyo. Si mchezaji hana garanti kwamba kila siku atacheza kwa kiwango kile kile, lakini uwepo wake unaweza ukasaidia. Kwa mfano kama mtu kama Chama, kuna baadhi ya mchezo anaweza akawa hayuko sawa, lakini uwepo wake ndani ya uwanja kuna namna unawatengenezea timu pinzani kwamba huyu hayuko sawa, ndio hana madhara mpaka muda huu, lakini kuna namna anaweza akasababisha jambo, lakini uwepo wake pia unawatengenezea nafasi watu wengine. Kwa mfano kama mchezo uliopita dhidi ya Platinum, Luiz hakuwa sawa sawa, Chama hakuwa sawa sawa. Kutokuwa sawa sawa kwao kulingana na pressure ambayo walitengenezewa na wapinzani wao ilimsaidia Hassan Dilunga, ndiye ambaye alikuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo ubora wa mchezaji, kuna baadhi ya mchezo unaweza ukawa uko vizuri, lakini wakatokea wengine wakarise na wakaamua matokeo ya mchezo. Kwa hiyo kwa Simba kama itatokea hivyo kama ilivyotokea mchezo uliopita, wengine watakaopata nafasi, maana yake wakipata nafasi za kufunga basi wazitumie, maana yake ndio watu huenda waliokuwa na bahati ya mchezo kwa siku hiyo.
Asante sana, tumekwisha kumaliza hivyo kabisa kuhusiana na taarifa hiyo ya Simba, na zaidi tumeweza kuzungumza masuala mengi zaidi. Asante sana. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Ulikuwa nami wako yule yule top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, nikiwa na Omari Hassan mzee wa Dimbani. Asante, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.